Habari za muda huu, mabibi na bwana. Mnaweza mkashtuka, mnajiona mko wanaume watupu, wako akina mama. Hayo unaona watu wanaangaliana baada ya kusema mabibi na mabwana. Ni furaha kubwa na ni fursa kubwa sana ambayo tumeipata leo hii sisi kama uongozi wa mpito wa TPBRC kuja kushirikiana na Mafia katika event kubwa. Unajua wengi wamezoea wakipata hii nafasi wanaanza ile protocol tena, nashukuru fulani, nashukuru fulani, nashukuru fulani, nashukuru kwamba tayari nimeshajitambulisha, kwa hiyo sina haja ya kurudi huko. Kubwa zaidi ni kuweza kuona kijana wa Kitanzania au kampuni ya Kitanzania ikiunga mkono jitihada kubwa za serikali katika kukuza michezo. Wengi wanaochukulia mchezo huu au wengi wamekuwa wakichukulia mchezo huu wa ngumi kama ni mchezo wa wahuni, lakini hiyo imekuwa proven kwamba sivyo hivyo, mambo yamekuwa tofauti kabisa. Namuona Choki, hata kanzu aliyoivaa kwa Saudia huwezi kuipata kwa bei rahisi. Unaona, hiyo ni ngumi au mikono imeongea na kupeleka pale. Sasa kwa jitihada ambazo zimefanywa na kina Zayumba Family Mafia kuweza kukusanya vijana, utasema kwamba kuna miongo ambayo imepita. Walikuwepo mabondia, wametengeneza jina, wakautengeneza mchezo wa ngumi kufikia hapa. Mfano halisi ni Emmanuel Mlundwa, mmoja wa waanzilishi wa kwanza kabisa wa ngumi za kulipwa. Nakupa maua yako mzee Mlundwa na mzee Saleh, mlifanya mambo haya katika muda wenu. Na hata humu leo hii mzee Mlundwa kuweza kukaa hapo meza moja na Omar Toro, inawezekana wengi hawamfahamu, lakini Omar Toro unaweza ukanyanyuka tu kidogo, ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakienda katika ngumi. Kuna wengine wanaweza wasifahamu enza na Toglo, Rero Gerezani, hata Diamond Jubilee, jinsi ambavyo ngumi zilikuwa zinapigana, zilikuwa zina watu wanakwenda katika game za ridhaa, lakini transformation ambayo ilikuja kuletwa na kina Mlundwa ndicho hiki ambacho tunakipata leo hii. Sasa wakina Mlundwa wengine wanazaliwa lini? Wapi ambapo tunakwenda? Promoters wengine wanatoka wapi? Njia ndio hii hapa Mafia wanaionyesha, kuweza kukusanya, kulipa, kukaa kambini na vijana wote hawa, ina maana kubwa kabisa kwamba ni kiasi kikubwa cha pesa kinatumika. Lakini hapa kuna mabondia ambao ni pound to pound, wameweza kukaa katika nafasi za juu katika usanii wao. Sasa hiyo inaonyesha jitihada gani ambazo zimefanyika kwa hawa mabondia kufikia huko. Jitihada zenu Mafia na kile ambacho kinafanywa na Azam TV ndio njia ambayo naamini kabisa serikali ya Tanzania inataka tuende. Sio tu kupiga makofi, bali watu wafaidike na kile ambacho wanakipata. Changalawe ikatoka.